Tukiyaendeleza, basi na hili mojawapo limo. Na nimesimama hapa sio siku ya hutuba leo. Kwanza mchana jua kali sana, kuna wengine hapa nishawaona kwa macho tu washafunga. Sijui nikisema washafunga tunakubaliana? Tushafahamiana eh? Hata mimi labda nikwambie ni ukweli, hapa tayari nishafunga. Ehe, kwa hiyo kutokana na hali ilivyo, na hizi hakuna haja ya kupiga maneno mengi sana, isipokuwa tu niwaambie wananchi hawa hapa na ambao hawapo, tutawagusa wananchi wote wa jimbo letu la Chumbuni. Mwenyezi Mungu akipenda, hakuna nyumba ambayo itakuwa haijapata hata tende kutoka kwa mbunge ndani ya Ramadhani hii. Kwa hiyo tutawagusa kila mmoja kwa nafasi yake na kwa wakati wake, lakini nia yangu ya kukutana na wananchi wote ndani ya jimbo hili la Chumbuni iko pale pale, na kwa kuwa tu muda umeenda na hii shughuli si ndogo na wakati umekuwa kama hivi, basi nataka niwaambie tu nawapenda sana, najua na nyinyi mnanipenda, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu basi tuendeleze umoja wetu ambao upo siku zote ndani ya jimbo letu la Chumbuni, lakini ndani ya Zanzibar yetu na katika taifa letu kwa ujumla. Tuombeane amani na upendo ambao unatakiwa kila siku. Hii sio CCM, hii sio labda mtaa wetu wa jimbo letu la Chumbuni, lakini hata Mwenyezi Mungu ametuamrisha lazima tuhakikishe tunapendana, lakini tunapoishi maisha yetu lazima tuwe tunakaa katika sehemu salama. Na hii kuwa leo tumeweka watu ambao hawajiwezi, mimi nasema watu ambao labda wamechelewa tu leo au jana, lakini sio watu wenye mazingira magumu kama watu wanavyosema. Mimi sipendi vile kuita, mimi nahesabu ni watu ambao wamechelewa, maana katika mgawanyo huu wa riziki Mwenyezi Mungu kila mmoja anampa kwa nafasi yake na urefu wake. Kwa hivyo wao labda wapo nyuma, si tumewatangulia, lakini sio kama tuna uwezo kuliko watu wengine. Hapana, tuna uwezo kuliko hawa ambao tumewaita, na ndio maana hawa tuliowaita tutawapa chochote ambacho kitawasaidia. Lakini mimi naamini kwa matayarisho ambayo tumetayarisha, atakayepata mfuko huu basi hawezi kukosa siku 5 akawa amepata futari ambayo imetoka kwa mheshimiwa mbunge. Na mimi sio mheshimiwa mbunge, mimi Amjad Khan jamani. Wala msione tabu kuniita Amjad. Sawa jamani? Hii mheshimiwa mbunge tukiwa kwenye mambo yetu huko tena inakuwa ndio inabidi lazima uitwe. Lakini mimi wananchi wangu mkiniita Amjad nafurahi zaidi. Sawa jamani? Hii mheshimiwa nikiwa upo kwenye shughuli, lakini nyinyi mnaweza mkaniita vile vile tu Amjadi au Pondeza mnavyotaka, sawa. Na mimi nataka. Si mnaona watoto wote hawa wananiita Amjadi Amjadi. Mimi nafurahi kweli kweli yani. Na nikiondoka hapa nitaonana nao. Watoto oye!